Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati salam, almu'minu almuhaiminu alallam, dhu rahmati al'ala al'azu tam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Mutabi'una al-i'izza, ndugu zanguni wafuatiliaji wangu wa kheri kabisa katika channel yetu hii pendwa, leo ni kwa mara nyingine tena na kuletea njozi ya tunasema ni njozi ya tunasema sijinu fil manami, kuota gereza usingizini. Ukiota gereza usingizini, nini maana yake? Na haya nakuletea kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Allah tabaraka wa taala amelieleza gereza katika Qur'ani, lakini pia mtume miongoni mwa mitume ambao waliopata kuota njozi na wakathibitishwa katika kitabu chake Allah ni Mtume Yusuf, naye moja ya njozi yake asili yake pia ilienda mpaka ikafikia mambo ya gerezani, na gereza ikawa ni njozi ikawa ni sababu pia yeye kuweza kutolewa katika gereza. Kwa hiyo leo nitakuletea njozi ya gereza kwa huruma na utukufu wake tabaraka wa taala. Lakini kabla sijaanza, nipende nikwambie ikhwani, ndugu zangu, ili kuendelea kuyapata mazuri yake Allah tabaraka wa taala na kutoka kwa wana wazuoni, jitahidi hapo chini ya kamera yako, hapo chini, hapo chini ya video hii, chini ya video hii unaponitazama kwa chini hapo kuna maandishi mekundu hayo yameandikwa subscribe. Nadhani unayaona, yameandikwa subscribe upande wako wa kuliani kwako, upande wa kuliani kwako kwa simu yako yameandikwa subscribe. Ni chini tu kidogo, sio mbali. Hayo maandishi yabonyeze mara moja, kisha ukishabonyeza mara moja itakuja alama ya kengele, na hiyo alama ya kengele nayo ibonyeze mara moja. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu unapofanya hivyo unajiweka kuwa wewe ni mwana familia wa channel yetu hii pendwa ambayo inakuletea mambo ya dini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia unapokuwa umesubscribe katika channel hii na ukawa ni mwanafamilia, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu kila zinapotoka. Kwa hivyo anza sasa, kabla hatujaenda mbali na kuanza kupata mazuri ya njozi hii ya gereza, bonyeza kabisa hapo, kisha uwe umeshakwisha kujisajili na kuwa mwanafamilia wa channel yetu hii. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitaelezea njozi ya gereza kwa sababu gereza nayo ina majambo yake mengi sana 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 sana, kwa sababu kuota gereza kunajulisha maradhi, kuota gereza linajulisha kusalimika katika safari, lakini pia gereza linajulisha kaburi, gereza linajulisha jahannam, gereza linajulisha mateso, gereza linajulisha dhulma. Yani zote hizo ni njozi za kuota gereza tu kama gereza. Itategemeana kabla wakati wa habari ya njozi ya gereza, hapo nyuma yake kulikuwa na maelezo gani au vitendo gani katika njozi yako, na kisha baada ya kufika katika ile gereza pia ikaendelea habari gani, tunaweza tukapata maana yake na namna gani ya kuweza kujua wewe unaelezwa jambo gani katika njozi yako. Ama tunaanza na nukta hii ya kwanza ya njozi ya gereza. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona gereza, basi njozi inajulisha ya kwamba unatakiwa kujilazimisha kushikamana na dini. Yaani wewe ukilala ukaliota gereza, basi maana yake umekumbukwa na Allah tabaraka wa taala. Jilazimishe sana kushikamana na dini na mambo yake yote Allah subhanahu wa subhana. Lakini pia nukta ya pili ya kuota gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota katoka gerezani. Umeota usingizini ukaliota gereza, lakini gereza ulivyoliota ukajiona kwamba wewe unatoka gerezani sasa, basi njozi inakujulisha ya kwamba utapona maradhi yako, maradhi yanayokusumbua utayapona kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia mtu namba tatu, nukta ya tatu ya gereza, ya njozi ya gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa wewe ni mfungwa, ukajiota kwamba wewe mwenyewe ni mfungwa, kisha ukaona milango ya gereza ipo wazi. Umejiota wewe ni mfungwa, halafu ukaona milango ya gereza ipo wazi, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba utaokoka katika gereza. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya nne ya njozi ya gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umeona mipasuko ya ukuta. Nukta hii ya nne tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameona mipasuko kwenye kuta za gereza, na ile mipasuko ikapelekea kwamba yule muotaji mwenyewe akitazama kwenye ile mipasuko anaona mpaka mwanga unaingia kutoka nje unapita kwenye ile mipasuko kuingia ndani. Basi njozi yako inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaingia ndani ya gereza. Maana yake utaingia ndani ya gereza. Mwenyezi Mungu akunusuru sana na balaa hilo. Ama nukta ya tano ya kuota gereza usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa dari ya gereza imetoweka, dari ya gereza imetoweka hadi wafungwa wakawa wanaziona nyota au wakawa wanaliona anga kwa juu, yani ile dari tena halipo, wafungwa wakawa wanaona zile nyota tu live na anga lake na kadhalika. Basi njozi na kujulisha ya kwamba msafiri atakuwa salama na mgonjwa atapata ajali yake, na mgonjwa itampata ajali yake. Ama namba sita ya nukta ya sita ya njozi ya gereza biizzati la rabbil alamin, tunasema ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa au ukaota kwamba umefungwa kwa amri ya sultani au umefungwa gerezani kwa amri ya raisi, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na mambo ambayo yatakurahisha au utakuwa katika dhiki itakayohitaji msaada wa kiongozi huyo. Ndiyo hiyo maana yake. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umetolewa kifungoni kwa kifungo kilichokuwa cha amri ya sultani au amri ya rais. Umeota umetolewa gerezani kwa kifungo ambacho ulichokuwa ukikitumikia, kifungo ambacho kilikuwa ni amri ya rais au amri ya sultani, basi njozi inakujulisha ya kwamba utatoka katika dhiki au kero iliyokupata. Utatoka katika dhiki, kero, maradhi na kadhalika, hivyo yani. Lakini pia mtu, nukta ya nane ya kuota gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo gerezani, basi njozi inamjulisha ya kwamba hiyo ni dua inayojibiwa, hiyo ni dua inayojibiwa na ni kutoka katika shida na tabu, na hiyo ni kwa mujibu wa kisa cha Mtume Yusufu alayhi salam. Lakini pia tunasema nukta ya tisa ya kuota gereza biidhnillahi azza wa jalla, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameliona gereza usilolijua, yani umeliona gereza usilolifahamu wala usilolijua kuwa ni la wapi, gereza hilo la mahala gani, lipo katika mji gani na kadhalika, yani wewe hujui, lakini umeliona tu hili ni gereza. Na hata wafungwa waliofungwa katika sehemu hiyo wewe pia huwafahamu, au lilipo gereza hilo huwafahamu. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hilo ndilo kaburi lako, hilo ndilo kaburi lako. Lakini pia tunasema nukta ya 10 kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katoka katika jela asiyoifahamu. Umeota kwamba ulikuwa gerezani, sasa ndo unatoka katika jela, lakini gereza lile wewe hulifahamu unalolitoka, usilolifahamu kuwa jela lile ni la sehemu gani, la wapi, au umetoka katika nyumba ili, au kama hukuota hivyo katika gereza, basi umeota unatoka katika nyumba ambayo ndani ya ile nyumba ulikuwa una dhiki, unapata tabu, unasongeka sehemu. Lakini pia baada ya kuwa umetoka sasa gerezani au umetoka katika ile nyumba ya dhiki, ukawa umeenda nje, ambayo ile pale kule nje ni sehemu yenye mwanga, yenye hewa nzuri na nini na kadhalika, kwa hiyo ukawa unataraza kimwanga wake na hewa yake. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba kama ulikuwa ni mgonjwa au mwenye dhiki, basi hiyo ni faraja na ndiyo kutoka kwake kwa maradhi na dhiki ambayo uliokuwa nayo. Ama nukta ya 11 ya njozi ya gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kafungwa ndani kwake, yani kafungiwa ndani kwako, yani wewe ni ndani hiyo hiyo nyumba yako uliopo ukaota umefungiwa humo humo ndani, yani hamna kutoka tena. Kwa hiyo ukaota umefungiwa ndani kwako, basi njozi inakujulisha kwamba utapata kheri nyingi na familia itafurahika. Ama nukta ya 12 ya kuota gereza. Nukta ya 12 ya kuota gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota gereza lipo katika nyumba fulani ambayo haitambui nyumba hiyo, yani umeota gereza lipo katika nyumba fulani tu, lakini ile nyumba iliyogeuka kuwa gereza, nyumba yenyewe au ya mmiliki wake pia humfahamu. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utaoa mke ambaye utapata faida kutoka kwake kwa kazi na mali yake. Ama nukta ya 13 ya njozi ya gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umefungwa, ukaota ya kwamba umefungwa na umefungwa gerezani na ukajiona katika kifungo chako una shida sana ndani ya gereza, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwa huruma na utukufu wake Allah, kwamba utaokoka kwa yote unayo ya hofu. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 14 ya njozi ya gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anajenga gereza, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Tunasema utakutana na mtu ambaye ni kiongozi mwenye kuongoza katika kheri. Ndiyo maana yake, utakutana na kiongozi anayeongoza katika kheri kwa sababu tu umeota gereza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Na hapa katika nukta hii ya 14 ya njozi ya gereza ningependa niishie hapo. Bi'izzati rabbil alamin. Ikhwani, ndugu zangu, yarhamukumullah. Siku nyingine nitakuja na nukta ya 15 kuendelea mbele ya njozi ya gereza ili tuweze kupata makubwa kabisa kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Inshallah pia niweze kukuomba ya kwamba njozi yako ihifadhi, njozi yako ilinde, usiitelekeze njozi yako, kwa sababu njozi ina mambo makubwa sana katika maisha yako. Njozi ni maisha yako mazima. Kwa hiyo hifadhi njozi yako na uweze kupata ufumbuzi uliokuwa ni mzuri kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kabla hujaondoka hapo, nipende nikwambie kitu kimoja ya kwamba hapo chini ya video yako kuna maneno yameandikwa subscribe, maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe. Maandishi hayo inatakiwa yabonyeze mara moja, kisha baada ya kuwabonyeza mara moja itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Kwa nini? Maana yake ni kwamba wewe utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wa chaneli yetu hii, utakuwa ni mwanafamilia. Kwa hiyo unapokuwa mwanafamilia, kile kitakachoweza kuletwa katika familia yetu hii, wewe utakuwa ni mmoja wa kwanza kabisa kuanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.